Maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wonder.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema utaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi. Inazaliwa kwa watu ambaye hawatupendi. Dunia hii ambayo tunaishi, we live in a wicked world.
Kila vita juu ya hatima yako vitaanguka, kila nguvu inaupinga nyota yako itashindwa, na yale Mungu aliyoandika juu yako yatatimia. Usikose mkutano huu wa kiroho, kwa maana hii si ibada ya kawaida, ni vita kwa ajili ya hatima yako. Njoo na ushinde.
Tawala Baba, ninakuomba nisaidie. Baba wa neema, ninaumia nisaidie. Tawala Baba, tawala Mungu.
Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Kwa maisha nisaidie.
Vita huanza pale Mungu anapoandika hatima yako, kwa sababu kila hatima iliyoandikwa na Mungu huvuta upinzani, na pale tu nyota yako inapotaka kuonekana, vita huanza. Vita vya rohoni, vita visivyoonekana kwa macho, vita vya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wonder.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema utaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi. Inazaliwa kwa watu ambaye hawatupendi. Dunia hii ambayo tunaishi, we live in a wicked world.
Kila vita juu ya hatima yako vitaanguka, kila nguvu inaupinga nyota yako itashindwa, na yale Mungu aliyoandika juu yako yatatimia. Usikose mkutano huu wa kiroho, kwa maana hii si ibada ya kawaida, ni vita kwa ajili ya hatima yako. Njoo na ushinde.
Tawala Baba, ninakuomba nisaidie. Baba wa neema, ninaumia nisaidie. Tawala Baba, tawala Mungu.
Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Kwa maisha nisaidie.
Vita huanza pale Mungu anapoandika hatima yako, kwa sababu kila hatima iliyoandikwa na Mungu huvuta upinzani, na pale tu nyota yako inapotaka kuonekana, vita huanza.
Vita vya rohoni, vita visivyoonekana kwa macho, vita vya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wonder.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema hutaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi. Inazaliwa kwa watu ambaye hawatupendi. Dunia hii ambayo tunaishi, we live in a wicked world.
Kila vita juu ya hatima yako vitaanguka, kila nguvu inaupinga nyota yako itashindwa, na yale Mungu aliyoandika juu yako yatatimia. Usikose mkutano huu wa kiroho, kwa maana hii si ibada ya kawaida, ni vita kwa ajili ya hatima yako. Njoo na ushinde.
Tawala Baba, ninakuomba nisaidie. Baba wa neema, ninaumia nisaidie. Tawala Baba, tawala Mungu,
Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Kwa maisha nisaidie.
Vita huanza pale Mungu anapoandika hatima yako, kwa sababu kila hatima iliyoandikwa na Mungu huvuta upinzani, na pale tu nyota yako inapotaka kuonekana, vita huanza. Vita vya rohoni, vita visivyoonekana kwa macho, vita vya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wonder.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema hutaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukaribishe kwa nafasi ambayo Kristo ametupatia, na nataka tuwe na nafasi mzuri ya kujadiliana mawili matatu, na si kujadiliana tu, tujadiliane na vile vile nichukue simu mbili tatu. Kumbuka leo usiku tuko na mkesha hapa kanisani, kwa hivyo ninakusubiri sana, nakusubiri hapa kanisani kwa hamu na gamu. Wanasemanga hivyo Waswahili, kwa hamu na gamu. Na natumai mahali huko unabarikiwa. Nitakuwa nachukua simu masaa yasiyo marefu kutoka sasa, very few minutes from now nitakuwa nachukua simu ili nijue mtazamaji pale nyumbani unaendelea aje na unapata Rafa TV ukiwa eneo gani. Kwa hivyo nitaomba tu ujiandae, taongea tu kidogo tu sababu leo usiku tuko na mkesha. Kusudi kubwa yangu kuja kwako ilikuwa tuwe na interaction.
Na nijue signal inakufikia aje, uko wapi, unatazama television ukiwa wapi, kabla niingie kwa awamu nyingine. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ndio zawadi ambao tulipewa na Mungu akatupatia Yesu, sababu mwanadamu wa kwanza alikuwa ameasi, na alipoasi akatolewa kwa shamba la Edeni, ama akatolewa kwa eneo ya utukufu. Mwanadamu huyo hakuhitaji mavazi, alikuwa amevalia utukufu wa Mungu katika maisha yake. Lakini maandiko inasema vile muda uliendelea, mwanadamu huyo akaasi, akafanya dhambi. Na alipofanya dhambi, akatolewa katika uwepo wa Mungu, na kukawa kuna uadui katikati ya mwanadamu na Mungu sababu ya dhambi ambao Adamu alifanya. Na ndio sababu Mungu akaona amlete mwanaye Yesu Kristo. Miaka hiyo walikuwa wanachinja mbuzi ndio ziwafanyie upatanisho. Ili mwanadamu afanyiwe upatanisho na Mungu, kulihitajika damu imwagike. Kwa hivyo makuhani wa siku hiyo walikuwa wanachukua mbuzi, wanaenda nayo, anachinja mbuzi wake na anachinja mbuzi wa yule ambaye amekuja kufanyiwa ibada. Na hiyo mtindo ikaendelea muda mrefu sana, lakini ikawa bado kile kitendo hakiwezi kikaondoa dhambi, sababu inabidi wajirudie tena na tena na tena na tena na tena. Yesu mwana wa Mungu alipokuja alifanya mara moja na ikaisha, akafunga hiyo chapter, akakufa pale msalabani sababu ya dhambi na makosa yangu mimi na wewe. Kwa hivyo yangu mimi na wewe. Kwa hivyo unapomwamini Yesu, huwezi ukamwamini Yesu ukabaki wa kawaida. Huwezi ukamwamini Yesu ukabaki nje. Yesu ukabaki nje. Yesu Kristo alikuja kuondoa ile gap ambayo ilikuwa katikati yetu na Mungu. Ile mwanya kubwa ambayo ilikuwa, Yesu alipokuja aliondoa hiyo. Ndio maandiko inasema waliomwamini Kristo ndani yao wana uzima wa milele. Inasema kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanaye afe pale msalabani kwa sababu yetu, ili yoyote ambaye atamwamini awe na uzima wa milele, bali yule ambaye atamwamini ataangamia. Kwa hivyo Yesu alikuja ili atuokoe mimi na wewe, tusije tukaangamia sababu ya ghadhabu ya Mungu. Alikuja kutuponya kutokana na ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa mwana wa Mungu nini ambaye amefanya kwa maisha yako. Amekuja kwa maisha yako ndio nini ifanyike? Amekuja kwa maisha yako ndio kuwe na mabadiliko magani? Watu wengi huwa hawajui. Kwa hivyo nakukaribisha leo usiku tuko na mkesha. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Yule ambaye atamwamini Yesu, maandiko inasema huyo mtu hataangamia, bali kuna kitu kitafanyika kwa maisha ya huyo mtu. Maandiko inasema atakuwa na uzima wa milele, huyo mtu ambaye amemwamini Kristo. Kwa hivyo, na ndio Yesu akasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. I am the way. Ukisoma John 14:6, I am the way, the truth and the life. Anasema hakuna yote ambaye anaweza enda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ni zawadi tuliyopewa na Mungu. Ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alikuja kutuondolea dhambi. Mtu ambaye ameua akikuja kwa Yesu anasamehewa. Mtu ambaye ametoa mimba akikuja kwa Yesu anasamehewa. Mtu ambaye ameiba, amefanya maasi, amefanya mabaya, akikuja kwa Yesu anasamehewa. Kwa nini akikuja kwa Yesu anasamehewa? Sababu Yesu alilipa gharama ya dhambi pale msalabani. Gharama ya dhambi, ya makosa yangu mimi na wewe, mwana wa Mungu alikwisha kulipa pale msalabani. Kwa hivyo nataka niwakaribishe sana wale mko mbali, wale mko kwa TV, na nikwambie leo usiku tuko na mkesha. Niko hapa kanisani, tuko na mkesha hapa kanisani. Na huwa ni kawaida yetu tu, kila Friday tunakutana, tunakuwa nafasi ya kukesha na kumuomba Mungu pamoja. Kwa hivyo nawakaribisha sana, na vile vile nilikuwa nataka kujua signal ya TV Inashika aje ile eneo ambaye uko. Kwa hivyo ukinipigia simu, make sure umepunguza sauti ya television na uniambie uko eneo gani na unapata TV aje, uko area gani na unapata TV namna gani. Mtu wa kwanza ambaye atafungua na kunipigia sijui ni nani, kwa 0700369473. Tuko kwa mitambo ya Rafa TV. Nataka nijue unatazama television ya Rafa ukiwa wapi na inakufikiaje mitambo yetu ya television. Nataka unipigie simu ama unitumie ujumbe mfupi kwa 0700369473. Rafa TV, alo, unipigie hapo tu ndio tuweze kuwasiliana na wewe, na hiyo itakuwa ni mzuri tu. Nichukue simu mbili tatu, sababu tuko na mkesha, nafundisha sana huko. Nataka kwanza hii awamu nichukue simu nijue TV unaipataje kwa 0700369473. Unipigie simu uniambie uko eneo gani na unatupataje. Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Anna toka Ngong. Mitambo imekuwa mzuri, ilikuwa inakatakata lakini saa hii imeshika.
Saa hii iko sawa. Thank you so much Ann. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante. Rafa TV, hello? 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 Huyu anasikiza kwa TV. Ukipiga, make sure umepunguza sauti ya television. Nataka uwakilishe eneo yako. Eneo yote ambayo unatazama Rafa TV, uniambie mitambo ya Rafa TV iko aje, TV iko aje hiyo eneo ambaye uko, na Bwana Yesu atakubariki sana. 0700369473. Rafa TV, hello? Hello? Hello?
Hello, Rafa TV.
Yes, naongea nani?
Naongea na Mosio kutoka Makueni.
Oh, uko Makueni?
Niko Makueni.
Makueni wapi?
Makueni pande inaitwa pande ya Nunguni.
Oh, Nunguni.
TV naona ikiwa clear.
Oh, iko clear huko.
Iko clear.
Sawa, asante, ubarikiwe.
Amen.
Hello. Hello. Tunaenda kwa 0700369. Unipigia hapo. Kumbuka niko live. Na upungue sauti ya television. Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Ingrid Nyaboke. Natoka Siaya.
Uko wapi?
Siaya.
Oh, uko Siaya? TV iko clear Siaya, eh?
Iko clear.
Sawa, wabarikiwe sana. Nipigie simu tu tunapoendelea kujifundisha kitabu kile cha Yohana 4, John chapter 4 verse number 50. Tunasoma mstari wa 50 pale. Jesus replied, "You may go, your son will live." The man took Jesus at his word and departed. While he was still on the way, his servant met him with the news that his boy was living. When he inquired as to the time when his son got better, they said to him, "The fever left him yesterday at the seventh hour." 53. Then the father realized that this was the exact time at which Jesus had said to him, "Your son will live." So he and all his household believed. Sasa unaona Yesu Kristo tulipewa hapa na Mungu, na tulipatiwa sababu ya kumwokoa mwanadamu, na hakuna yote ambaye anamwamini Yesu ambaye maisha yake itabaki ya kawaida. Anybody that believes in Christ Jesus, hata awe amefungiwa njia aje, huyo mtu hawezi akabaki wa kawaida.
Huyo mtu ambaye amemwamini mwana wa Mungu hawezi akabaki wa kawaida hata kidogo. Huyu mtu amekuja kwa Yesu, mtumishi, mtoto wake ni mgonjwa, na maandiko inasema Yesu akanena neno tu, akamwambia we enda, enda na mtumishi wako atakuwa, mwanao atakuwa sawa. Katika njia akiwa anaenda akakutana na watumishi wake, wakamwambia kijana amepona. Akauliza ni saa gani kijana alipona? Wakamwambia ile masaa tu jana saa 7 Yesu alipoongea. Sasa maandiko inasema akakumbuka ni hiyo kipindi ndio Yesu alikuwa ameongea na yeye. Tumekwisha kupewa Yesu hapa duniani sababu ya dhambi na wokovu wa mwanadamu. Yote ambaye anamwamini Yesu, mtu yoyote ambaye amemwamini Kristo mwana wa Mungu, huyo mtu maisha yake haiwezi baki ya kawaida. Inasema he took Jesus at his word, akamwamini Yesu na akaamini hilo neno, na alipoamini likaenda, likaenda likamponya, likaponya mwanae. Watumishi wake wakamwambia kijana amepona. Akauliza alipona lini? Wakamwambia alipona jana saa fulani. Akakumbuka kumbe hiyo saa ndiyo alikuwa na Yesu. Hata wewe uko hapo nyumbani, ikiwa utaamini hakuna kile kiwezekani. Labda wewe ni mgonjwa, labda umefungiwa njia, labda umefinyiliwa, hakuna kile Yesu mwana wa Mungu hawezi. Nataka uamini, uamini, na unapoamini, kuamini ndio mlango wa kwanza wa kupata miracle. Kuamini ndio mlango wa kwanza wa kupata miracle katika maisha yako. Huwezi muamini Yesu ukabaki wa kawaida. Nataka nichukue simu mbili tatu. Kumbuka nafundisha nikichukua simu, na ukinipigia simu make sure umepunguza television. Television huwa inachelewa dakika kama 2. Kwa hivyo ukianza kusikizia kwa TV unaweza pata utasikiza. Uwakilishe eneo yako, uniambie mitambo iko vipi. Hello Rafa TV. Hello. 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 Yes, naongea nani? Huyo amekatika, huyo ni kama simpati vizuri. Rafa TV, hello. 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 Huyo pia simpati vizuri. Rafa TV, hello. Hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Richard Owino.
Richard, uko pande gani?
Niko hapa tu Nairobi.
Kariobangi.
Kariobangi.
Ah, unakuja kesha?
Ah, hiyo lazima nikuje.
Sawa. Thank you. TV iko clear hapo eh?
Ah, naona TV clear ndio station yangu.
Sawa, thank you.
Asante.
Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Margaret.
Margaret, uko pande gani?
Niko upande ya Ruiru.
Ruiru.
Juja. Juja.
Ruiru Juja. TV iko aje Ruiru Juja?
Huko ni kuzuri.
Sawa, ubarikiwe sana.
Hapana, nataka utuombee. Kwanza mimi ni mgonjwa, nimegonjeka sana.
Uko mgonjwa nini?
Kifua. Hata sikuli.
Tangu lini hakuli?
Niko na mwezi.
Sababu ya kifua? Hebu shika tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi Margaret mikononi mwako. Nakemea kila ataki ya kifua kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, kutoka unywele mpaka ukucha, na muombea uzima na uponyaji. Kifua hicho kipone, afunguliwe na awe huru. Nimekamata mishale na maroho yote ya giza ina uwezo, na muombea uzima na amani ya Yesu. In Jesus name we pray.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Na Sunday ukuja kanisa.
Nitakuja.
Sawa, asante. Rafa TV, hello. Hello. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello. Hello. Hello Rafa TV. Yes, hello.
Hello. Yes, naitwa Benedict Pastor.
Unaitwa?
Pastor Ben.
Pastor Ben.
Yeah.
Uko wapi Ben?
Niko pande ya Mwala. Mwala, side ya Machakos.
Najua Mwala hapo mbele ya Kangundo somewhere.
Mbele ya.
TV iko clear huko, eh?
Iko clear kabisa, imeshika vizuri sana.
Sawa, asante. Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Nicodemus Mutinda. Kutoka Kitui.
Kitui.
Yeah.
TV iko clear Kitui, eh?
Kabati.
Eh?
Kabati, Kitui Kabati.
Nasema TV iko clear huko Kabati?
Iko clear, iko clear.
Asante. Rafa TV, hello? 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 Rafa TV, hello?
Hello?
Yes, naongea nani?
Rebecca.
Rebecca, uko pande gani?
Ngomeni Mwingi, Kitui County.
Oh, Kitui County.
Yeah.
Sawa, ubarikiwe sana. TV iko clear huko?
Iko clear kabisa.
Rafa TV, hello? Hello?
Hello, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea nani?
Naongea na Robert, niko Baringo.
Baringo.
Baringo huko.
TV iko aje huko Baringo?
Salama kabisa. Naona nyinyi kwa TV.
Iko clear Baringo?
Yeah, iko clear sana.
Sawa, asante, ubarikiwe sana. Rafa TV, hello? Hello, Rafa TV?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Ruth.
Ruth, uko pande gani?
Meru Chogoria.
Meru Chogoria.
Yes.
TV iko clear Chogoria?
Yeah?
TV iko clear Meru?
TV iko very clear. Iko very clear. Na ninaangalia kila siku, hata nangojea kesha.
Ah, kama unangojea kesha, that's good.
Na nimebarikiwa sana kutoka pande hii.
Sawa, ubarikiwe.
Yeah.
Rafa TV, hello? Hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Mchungaji Bernard Madheka.
Madheka, uko wapi?
Niko Matuu, Machakos.
Oh, Matuu, Machakos.
Yeah.
TV iko clear Machakos? Nasikia vifaranga hapo wanalia.
Iko clear kabisa.
Ah, that's very good. Mungu akubariki sana, asante.
Amen.
Rafa TV, hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Janet.
Janet.
Kutoka Mtito Andei.
Mtito Andei. Mtito Andei. TV iko clear huko?
Iko clear kabisa.
Sawa, ubarikiwe sana.
Amen.
Rafa TV, hello? Hello?
Hello?
Yes, naongea nani?
Elizabeth Mwende.
Elizabeth Mwende, uko wapi?
Niko Makindu.
Makindu. Makindu.
Makueni.
Makindu TV iko aje?
Iko sawa.
Iko clear, eh?
Iko clear, naendelea kuangalia, niko nawafuatilia, kuwafuatilia.
Sawa, ubarikiwe. Rafa TV, hello? Hello?
Hello, Pastor.
Yes, naongea nani?
Naongea na Emmanuel.
Emmanuel, uko pande gani?
Kirinyaga.
Kirinyaga.
Nimekuwa nikifanya vizuri shule. Lakini all of a sudden nikachange.
Ati?
All of a sudden nikaanza kufail.
Kwa nini ulianza kufail? Unaota nini?
Kichwa inauma tu.
Na kuota unaota nini?
Kuota siotangi. Lakini sometimes iko naota na guka yangu alikufa.
Na hufanyi masturbation?
Kichwa inauma tu nikijaribu kufocus.
Tunakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Urejeshewe star yako ya masomo kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, thank you. Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Ongea kwa sauti, naongea nani?
Naongea na Paul Muturi.
Paul Muturi, uko wapi?
Niko Kangema, Murang'a.
Kangema, Murang'a. TV iko clear Murang'a?
Iko clear and louder.
Sawa. Rafa TV, hello? Hello, Rafa TV? Hello? Huyo haongei. Rafa TV, hello? Hello? Huyo pia haongei. Rafa TV, hello? Hello?
Yes, mchungaji Apostle Wonder.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu, mchungaji.
Naongea nani?
Unaongea na Emmanuel Anya nikiwa Pipeline. Huku Pipeline mitandao ya Facebook imeshika sawa sana. Tunaona kila kitu kiko shwari, Tunangoja mkesha.
Na TV? Na TV?
Kwa TV mimi niko kwa Facebook, TV ndio sijafungua.
Aya, sawa, fungua pia TV.
Asante sana, mchungaji.
Ubarikiwe, Emmanuel.
Amen, mchungaji.
Rafa TV, hello? Hello?
Hello?
Mwathani agocwo.
Amen.
Naongea nani?
Naongea na Joyce kutoka Makueni.
Makueni. TV iko clear huko, eh?
Eh?
Rafa TV, hello? Hello?
Yes.
Naongea nani? Punguza sauti ya TV.
Ongea na Angel.
Angel, uko wapi?
Uko Nairobi.
Nairobi wapi?
Eh.
Nairobi wapi? Nairobi eneo gani? Hello, Rafa TV? Hello? Hello, Rafa TV? Hello?
Rafa TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea nani?
Huyu ni mzee wa Karuma Mumando.
Aya, mzee wa Kaluma. Ai, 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 ai. Bwana asifiwe, mzee wa Kaluma.
Amen, amen.
Wende ata?
Niendee nesa.
Uko wapi, Machakos?
Niko Machakos. Nakuangalia huko live.
Ah, ubarikiwe na ungojee mkesha.
Asante, kijana wako ako hapa lakini hajawacha kuanguka.
Lakini anaendeleaje sasa?
Hajawacha kuanguka, anaanguka mara tatu kwa siku na tumewacha kumpatia dawa. Yeah.
Hebu uweke maji kwa kikombe pale mwisho niombe.
Haya.
Rafa TV, hello? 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 Huyo haongei. Rafa TV, hello? Hello? Wale unapiga simu, make sure umepunguza sauti ya television. TV huwa imechelewa dakika moja mbili. Rafa TV, hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Hello.
Yes, hello.
Yes.
Naongea nani? Huyo haongei. Rafa TV, hello? Hello.
Hello.
Yes.
Yeah, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, naongea nani?
Na Lang'at.
Lang'at uko pande gani?
Niko Nakuru.
Oh, Nakuru. TV iko clear Nakuru?
Yeah.
Nakuru tuko aje, mitambo iko clear?
Hata saizi tunatazama iko very clear, very loud, very, very audible and clear.
Thank you. Rafa TV, hello? Hello? Tumepoteza huyo. Ukipiga usikie iko busy, unapiga tena. Hello?
Apostle, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Ni nakuwatch kwa TV kutoka pande ya Salgaa.
Salgaa.
Lakini TV iko loud and clear, ni smart. Nakuwatch kila siku. Nilikuwa nataka, naomba tu uniombee kwa sababu ya ndoa.
Ndoa imefanyaje?
Mimi watoto wangu ni wakubwa, lakini nikawa na msukumo tu, nasikia tu ndio niweze kumtumikia Mungu, nasikia tu nikuwe na ndoa kwa moyo wangu. Nasikia kitu inanisukuma hivyo tu.
Mungu akufungulie milango, ufungukiwe na milango ya ndoa.
Amen.
Na Mungu akupe kibali.
Amen.
Asante, ubarikiwe mami.
Asante.
Rafa TV, alo, nataka uwakilishe eneo yako, watu wa Meru.
Ni wapi pengine sijapata simu? Nataka uwakilishe eneo yako ile ambaye haujanifikia ama sijakupata tu niweze kukupata nijue uko wapi. Yes, Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Martha. Niko Bungoma.
Bungoma.
Yes.
TV iko aje?
Iko very clear.
Asante sana, ubarikiwe Martha.
Amen.
Rafa TV, hello. Hello, Rafa TV.
Hello.
Yes.
Rita Anna Mbeke Kilonzo.
Uko wapi?
Niko huko Makueni.
Makueni.
Makueni kwa Kavisi wote.
Hata sikujui. Ati kwa nani?
Kwa Kavisi, kwa Kavisi, Makueni wote kwa Kavisi.
Oh, asante, ubarikiwe. Na Jehova akulinde. Rafa TV, hello. Hello. Rafa TV. Hello, hello.
Hello, nakusikia.
Yes, naongea nani?
Ni Pastor Juma kutoka Migori County.
Juma, Migori County.
Yes.
TV iko aje Migori huko baba?
Iko salama, nilikuwa na request moja. Uzungumzie sisi wachungaji kuhusu kupata baba wa kiroho. Uirudie tafadhali. Jinsi ya kupata spiritual father, na ndio kuna vile ulikuwa umetoa nili juzi mfano wa vile ulianza na baba Apostle Ng'ang'a, urudie naomba tu ili ni tukaelewe sana.
Sawa.
Amen.
Rafa TV, hello. Napoteza hiyo. Ukisikia iko busy jaribu urudie tena. Utanipata. Wale unapiga unasikia iko busy. Mpaka naona tu I tried calling you. Ukipiga usikie iko busy, jaribu urudie tena. Ai, Rafa TV.
Hello, Rafa TV.
No.
Apostle.
Yes, ni Apostle, naongea nani?
Tuko Mai Mahiu. Nakupata loud and clear.
Loud and clear Mai Mahiu.
Yeah.
Asante. Rafa TV, hello. Hello.
Yes.
Yes, naongea nani?
Naongea na Evelyn.
Evelyn, uko wapi?
Uko maeneo ya Eldoret.
Eldoret.
Yes.
Eldoret wapi?
Sehemu za Moiben.
Oh, TV iko clear eh?
Imekuwa na matatizo last week yote sijawatch.
Oh, TV ilikuwa na matatizo?
Ilikuwa inaonyesha sijui ni web ama ni nini.
Lakini sasa iko sawa.
Saa hii na kuwatch pia na Apostle nilikuwa naomba. Niko na roho ya rejection na tena roho ya madeni.
Hiyo kuisha hiyo.
Asante.
Hiyo ilaaniwe, uko free kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante. Rafa TV, hello. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe Apostle, hapa Kitale wakati mwingine hakuna signal Chepto. Hebu nipigie uniambie kama saa hii signal iko. Rafa TV, hello. Hello. Hello.
Hello.
Rafa TV, hello.
Hello, Rafa TV. Unaongea na Raboni. Nasema unaongea na Raboni. Kwa Samburu.
Nakuru.
Samburu, Samburu.
Samburu. TV kwa aje huko? Ongeza ka sauti.
Salama sana mtu. Salama sana, iko sawa.
Rafa TV, hello.
Hello. Unaongea na Faith. Niko Nairobi.
Nairobi wapi?
Nairobi kani Rongai. Hapo nilikuwa nashukuru. Kuna siku uliniombea kwa TV kama siku ya Saturday na Monday nikapata kazi. Nashukuru sana, naendelea
Ati kuna siku nini ulifanyika?
Siku ilikuwa Saturday uliniombea kupata kazi. Na on Monday nikaitiwa kazi. Na saa hii ninafanya.
Ai, ai, hiyo ni ushuhuda kubwa.
Sasa ile nataka tu nikumbuke nayo ni magonjwa inaendelea kunifuata tu na mtoto mdogo. Lakini nang'ang'ana sana kutoa sadaka, najua itaisha.
Sawa, na utafute nafasi moja ukuje. Rafa TV, hello? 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 Rafa TV, hello?
Halo, Bwana Yesu asifiwe, Apostle.
Asifiwe Yesu.
Amen, amen.
Naongea nani?
Naongea na Shadrack kutoka Athi River. Naona TV iko vizuri.
Asante Shadrack.
Haya, wakati mwema.
Rafa TV, hello?
Hello.
Yes.
Hello.
Naongea nani?
Naongea na Teresia Mwendwa.
Teresia, uko wapi?
Niko sehemu za Chuso Mwingi.
Sawa, asante. Rafa TV, hello? Hello. Praise God Apostle, Kajiado tuko live. Kajiado, asante. Niko Kitui, Rafa TV iko loud and clear. Mimi ni Steven Tangai. Mungu akubariki sana. Kitale tulisema unipigie nijue. Kitale, hello?
Hello, Apostle.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Naongea nani?
Naongea na Samuel Malonza. Nikiwa Mlango Kitui. Nabarikiwa sana na hiyo programu yako.
Asante mzee.
Asante.
Rafa TV, hello?
Hello?
Yes, naongea nani?
Naongea na Yego.
Yego, uko pande gani?
Niko Uasin Gishu Ziwa.
TV iko clear huko?
Iko clear, ingawaje kuna kakitu kidogo kidogo inafanya meme meme hivi.
Oh, tutashughulikia hiyo.
Asante.
Rafa TV, hello? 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 Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Ai, pastor wakwa Julius Wanda.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naongea na nani?
Waongea na Rebecca Mawia, nilikuwa huko nimepona.
Umeshapona?
We, nilikuwa nimeoza mwili.
Na saa hii uko aje?
Ai, mwili ilikuwa inauma kama kidonda yote kutoka chini mpaka juu, nikasumbuka miaka na nimepona, siumwi.
Amen, ubarikiwe na ulete ushuhuda.
Nitakuja sasa, nakuja juu ya miguu iache kufura.
Sawa, asante.
Na ni yule mama nilikwambia watoto wamesoma, wako na degree mmoja, wengine madiploma na kazi hakuna.
Oh, nimemkumbuka.
Kutoka Kitui hapa Central.
Sawa, ubarikiwe, asante. Rafa TV, hello? Hello?
Yes. Ni Rafa TV.
Rafa TV, naongea nani?
Unaongea na Pastor Steven nikiwa Huruma. Kanisa ni Lang'ata.
Okay.
Ya, tunakupata, tuko loud and clear hii side ya Huruma.
Sawa, ututembelee Huruma, si ni hapa karibu tu.
Leo kuna mkesha?
Leo kuna kesha.
Okay, leo naweza nikatembea, alafu nataka uninenee neno moja ya kiunabii tu katika maisha yangu, anga ifunguke iachilie.
Ndio, anga ifunguke, tumeifungua.
Amen.
Rafa TV, hello? Hello? Hello?
Hello.
Yes.
Hello.
Yes. Naongea nani?
Hello.
Yes.
Unaongea na Eric.
Eric. Uko pande gani?
Niko Embu.
Embu. TV iko clear huko? Rafa TV, hello? Yes.
Hello.
Naongea nani?
Na Nesbit Mwirigi.
Uko pande gani?
Mombasa.
Mombasa wapi?
Juda.
Mombasa ni Juda? Eneo ingine?
Hapo Mshomoroni.
Mshomoroni hapo najua Mshomoroni.
Alafu mamangu ako na acid.
Na kwa hiyo hapo Mshomoroni TV iko clear?
Iko clear.
Asante. Mama ako na nini?
Ako na acid. Na ako na shida ya mgongo, sahii haamki.
Na babangu ako na pressure na mamangu huwa anafunza Kitui na saa hii hajaona transfer, anataka kuenda Meru nyumbani.
Nina ako wapi nimwombee?
Ndo huyu hapa.
Hebu mpe simu.
Hello, Apostle.
Bwana asifiwe.
Amen sana.
Mko Mombasa?
Tuko Mombasa.
Wapi, Mshomoroni?
Mshomoroni huko Judea Ngomeni huko.
Hebu tuombe hiyo kitu iishe.
Pastor, tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mama huyu akiwa Mombasa. Nakemea hataki yote ya tumbo na mgongo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho zote za kumfinyilia na kumweka chini nimezilaani. Bwana Yesu, namwombea uzima wa roho na wa mwili. Namfungua, nanena uzima na nanena uponyaji kamilifu katika mwili wake. Natangaza kwa mijeledi ya Kristo amekwisha kupona. Bwana, muamshe kwa hicho kitanda cha magonjwa na mauti. Nimemfungua na namnenea uzima. In Jesus name.
Amen.
Hebu weka maji ukunywe. Kuna kitu kiko kwa tumbo hapo kinafaa kitoke.
Amen.
Weka maji.
Maji baridi? Yes, sawa, naiweka saa hii. Nimekunywa.
Umeweka? Baba, katika jina la Yesu natakasa hiyo maji.
Oh, yes.
Naomba kila uchafu wote ulio ndani ya tumbo uanze kuondoka mara moja.
Amen.
Maroho za acid, maroho zote ambazo zimejificha ziachilie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Chochote kiko ndani ya tumbo.
Oh, yes.
Loose in the name of Jesus.
Jesus.
Achilia mara moja kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Bwana Yesu, naomba hiyo maji ibadilike iwe damu yako.
Yes.
Ibadilike iwe nguvu zako.
Jesus.
Na maroho yote ya kuzima nyota, breadwinner wa hii nyumba nimeilaani kwa jina la Yesu.
Yes.
Uzima wa Kristo mwana wa Mungu uingie kwa mwili sasa.
Yes.
Pokea uzima na upokee uponyaji.
Amen.
In Jesus name. Hebu kunywa, umekunywa? Oh, sasa utasikia tu, utasikia ni kama unataka kutapika, kuna kitu itatoka.
Amen. Nitakupigia.
Unipigie sawa.
Sawa, asante Apostle.
Watu wa Mombasa, Mombasa nipigie simu, nipate simu kama 4 5 za Mombasa. Nimepata ya Mishomoroni, nataka ya Mombasa. Ngoja kidogo wewe. Nataka simu ya Mombasa. Mombasa kidogo tu kwanza. Naomba simu ya Mombasa. Simu ya Mombasa. Kama uko Mombasa nipigie. Mombasa. Hello? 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 Mombasa nipigie. Hello? Hello?
Hello, Pastor.
Yes, naongea nani?
Naongea na Eunice.
Uko wapi?
Wa Ponza, Kitui kwa Ponza.
Ah, Kitui, asante, ubarikiwe.
Amina.
Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Kutoka Mombasa.
Sawa, asante, ubarikiwe. Nataka wale mko maeneo ya Mombasa, nijue TV inashika aje Mombasa, sababu nimeilipa kwa Signet. Mombasa inafaa kuwa na, mniambie hiyo eneo ya Mombasa, Lamu, sijui ni Kilifi, Malindi, huko kwote. Tafadhali kama una watch TV hiyo maeneo, hebu nipigie nijue kama signal imefika huko. Hello? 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 Yes, hello.
Hello.
Naongea nani?
Ni Festus mzee wa Karuma, nimeweka maji kwa nini?
Umeweka, eh?
Eh.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabadilisha maji haya yawe nguvu zako. Na naomba kijana huyu anapokunywa hayo maji, maroho yote ambayo imemkamata imwachilie. Kutoka unywele mpaka ukucha, afunguliwe na apone. In Jesus name.
Amen.
Mupe akunywe tu.
Amen.
Asante.
Asante.
Rafa TV, hello?
Hello.
Yes.
Hey, Apostle.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea nani?
Naongea na Kevin.
Kevin.
Kutoka Kirinyaga.
Oh, Kirinyaga. Sawa, asante, ubarikiwe.
Amina, amina. Alafu msalimie mtu anaitwa Timothy.
Sawa. Rafa TV, hello?
Habari yako?
Yes.
Unaongea na Edward kutoka Vihiga.
Vihiga. Asante, ubarikiwe sana Vihiga.
Vihiga County.
Asante Vihiga.
Sasa mimi nakuona hapa live. Signal iko.
Asante, ubarikiwe.
Nataka uniombeeko kazi yangu ifunguke, sadaka nitaendelea kutoa.
Sawa, itafunguka tu. Hello.
Hello.
Yes.
Habari ya leo, Pastor?
Njema kabisa.
Mi niko na mgonjwa na ako Narok. Ni sister in law.
Ni mgonjwa nini?
Ha?
Ni mgonjwa nini?
Anaumwa na miguu zote mbili, moja ilikuwa imefura, sasa yote imefura ikiwa mbili.
Sawa, ndamuombea pale mwisho, ndakuwa naombea watu.
Haya.
Rafa TV, hello. Hello. Rafa TV, hello. Hello. Hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Na Pastor Morris.
Morris, uko pande gani?
Ni pastor wa Neno Mpeketoni.
Oh, Mpeketoni.
Ndani ya Lamu County.
Oh, uko Lamu kule Mpeketoni.
Yeah.
TV iko aje huko, Pastor?
Inashika vizuri, lakini kuna masaa mchana ilikuwa imeweka kama green screen hivi, lakini ilirudi saa hii iko sawa.
Ni hao sijui waliangusha nini hapo kwa kompyuta, lakini na tunashukuru Mungu.
Iko sawa kabisa, haina neno.
Kanisa iko wapi? Hebu ambia watu kanisa iko wapi?
Tuko hapa Mpeketoni Town Center.
Mpeketoni. Hiyo ni Mombasa ama wapi huko?
Iko ndani ya Lamu County.
Lamu County, Mpeketoni.
Mpeketoni.
Kanisa ya Neno.
Ni mahali komanda alikuja 98.
Apatiana namba ya simu mtu akitaka kupigia mwenye ako huko Mpeketoni.
Haya, 07
07. Upigie Pastor Morris yuko Lamu Mpeketoni. 07
15
15
74
74
33
33
60.
60. Rudia tena.
07
07
15
15
74
74
33
33
60.
60. Anaitwa Pastor Morris, yuko hapo Mpeketoni. Wale mko hiyo eneo unaweza mtembelea tu.
Nashukuru sana, pengine Mungu akiniinua siku moja nitakualika huku.
Asante, hamna shida. Thank you so much. Asante kwa hiyo.
Thank you sana.
Rafa TV, hello. Hello.
Hello, Apostle, habari ya leo?
Njema kabisa, naongea nani?
Unaongea na Jozi Wambua kutoka Juja.
Juja. Juja hii ya Nairobi.
Vizuri.
Ehe.
Nilikuwa nataka usimame na kijana yangu alikuwa huko anaitwa Julius Maleka na maombi.
Sawa, ndasimama naye.
Ako na shida ya brain tumor na kifua. Kuna tukienda hospitali anaambiwa kuna maji kwa kifua. Hiyo na amekuwa serious. Kuna Wednesday alikuwa huko.
Nitasimama naye alafu utaniambia vile anaendelea.
Na hii Tuesday nikapigiwa simu hapo serious haongei. Anaishi hapa Kimbo.
Wewe uko wapi?
Sasa kusimama na nyumba yangu.
Ndio nasema wewe uko wapi?
Hata mimi niko Juja.
Na yeye ako tu Juja.
Naishi Juja.
Na yeye kijana anaishi wapi?
Anaishi Kimbo hapo Ruiru.
Sawa basi, tasimama naye, tutakuwa na communication, unaniambia vile anaendelea.
Simama na nyumba yangu.
Sawa. Rafa TV, hello. Hello. Rafa TV, hello. Hello.
Naitwa Eli from Nandi County.
Nandi County.
Yeah.
TV iko clear huko eh?
Yeah.
Sawa, thank you. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka kukuambia. Hello.
Yes.
Naitwa Eric. Na nilikuwa na shida kidogo. Mamangu ako kazi lakini akikuja huku huwa halali, anajikuna jikuna huko ndani ya kwa mwili.
Anajikuna wapi?
Huko ndani.
Ndani ni kusema private part.
Hapana, mwili anasikia kitu ikimdunga dunga. Na pia mimi kwa masomo yangu juu niko form 4.
Haya, sawa sawa, ndamuombea. Rafa TV, hello. Watu wa Mombasa nimesema unipigie nijue TV kwa aje. Hello, naongea nani? Hello. Basi Bwana Yesu awabariki sana. Tunajitayarisha kwa mkesha wa meza ya Bwana. Tunajiandaa kwa mkesha. Usiku wa leo niko na Holy Communion kesha. Hello? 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 Ongeza sauti, naongea nani? Hello? Huyo haongei. Hello? Basi tusimamie hapo kwanza. Bwana Yesu awabariki sana kwa nafasi hiyo mzuri tu ambaye Yesu Kristo ametupatia. Tusimamie hapo tu, nitachukua simu baadaye. God bless you so much. Na hello?
Hello?
Yes.
Hello, Pastor.
Bwana asifiwe.
Habari?
Mzuri, naongea nani?
Unaongea na Jacob. Kutoka Makindu.
Sawa, ubarikiwe. Rafa TV, hello. Basi Bwana Yesu awabariki sana wale ambaye mnatazama huko nyumbani na wale ambaye mnafuatilia, wale mko hizo eneo za Mombasa, nitaomba unipigie simu ama unitumie message nijue hiyo maeneo mitambo inafikaje. Hiyo inanisaidia ndio niweze kulalamika labda kwa watu wa Signet. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki. Tunajiandaa kwa sababu ya mkesha na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii kidogo ambaye ametupatia. Nataka utayarishe maji pale nyumbani ndio niombee maji wale wagonjwa mkunywe, wale mko na shida, tumwaminie Mungu hapo, maisha yako ikombolewe hapo. We ni mgonjwa, tayarisha maji. Tayarisha maji. Tuache kupiga sasa. Tuache kupiga.
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Gufu ya kwa upande wa Makueni.
Sawa, ubarikiwe.
Yeah.
Hello?
Hello.
Yes.
Habari?
Nzuri, naongea nani?
Cornelius.
Uko wapi?
Niko Mutogo.
Haya, asante. Hello. Basi tuachie hapo sasa mambo ya simu. Nataka utayarishe maji kwa glasi niibariki. Weka maji kwa glass nikuombee. Hello? Hello.
Hello, Apostle. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Naongea na Pastor Muthomi kutoka Meru.
Oh. Sawa. Asante Pastor.
Haya, karibu.
Hello? Hello? Na mimi mkiambiwa muache ni kama mnafanyanga opposite. Sasa tuachie hapo basi. Tuachie hapo, nitaomba tu. Mchungaji, niko Mombasa, iko sawa sana. Oh, asante. Mombasa nitumie tu message basi. Uniambie uko Mombasa eneo gani? Hello? Uniambie uko Mombasa eneo gani? Nataka utayarishe maji kwa glasi ndio tuweze kuomba. Na kabla niingie kwa mkesha, hello? Hello? Maana kabla nianze mkesha najua wengine utakuwa labda umelala. Yes. Hello?
Unaongea na Philip kutoka Kajiado.
Sawa.
Yeah.
Hello? Hello? Bas, nataka kwanza tupatiwe namba ya sadaka, tuweke sadaka, tutoe sadaka. Nataka kuchukua tu kikombe cha maji cha kuhani. Wewe umenitazama, sababu labda wengine mkesha Itapata umelala. Nataka nichukue tu kikombe cha maji cha kuhani, sadaka yako ya upendo inaitwa love offering. Tutoe sadaka, alafu ndio sasa kutoka hapo nikuwe nimekupatia nafasi utayarishe maji niiombee. Thank you so much.
Hello. Unaongea na Phyllis kutoka Mombasa.
Oh, uko Mombasa wapi?
Kwa Mombasa, Changamwe.
Changamwe?
Eh.
TV iko clear Changamwe?
Na?
TV iko clear huko Changamwe?
Eh, iko clear.
Sawa, asante. Rafa TV. Hello?
Hello.
Yes.
Habari?
Njema, naongea nani?
Naongea na Nellis na niko na kachallenge kidogo. Nilikuwa nataka tuone kwa Niko na kidonda mguu na iko na 6 years.
Nini?
Kidonda.
Wapi?
Mguu.
Na uko eneo gani?
Eh?
Uko eneo gani?
Mutugu.
Huko ni wapi?
Mutugu na huku side ya Kiambere.
Ah, weka maji tu niombee ukunywe. Alafu ukipata nafasi ukuje Nairobi tuombe.
Nairobi wapi?
Nairobi, Kariobangi North.
Sawa.
Haya. Hello? Nairobi, Kariobangi North. Tunatoa sadaka tu, karibuni sana, na vile vile nimesema utayarishe maji hapo tuiombee. Twende kwa 0700369473 na Bwana Yesu akubariki. Nataka tu kama ndachukua simu nichukue ya Mombasa. Halo?
Halo?
Yes.
Naitwa Rose Wafula kutoka Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Asante, ubarikiwe. Tunatoa sadaka inaitwa love offering kwa 0700369473. Philip Leiyan, we Mungu akubariki. Umesema kuhani akunywe maji tena ile chupa kubwa. God bless you so much. Philip Leiyan, usibaki mtu wa kawaida. Tumalize kwanza tu, kwanza tutoe sadaka, alafu ndachukua simu basi baadaye. Kwanza tutoe sadaka tu, wale mnasikiza kwa TV, tumalize kwanza habari ya sadaka. Tumalize tu kwanza, tufanye ibada, alafu baada ya hiyo na nichukue simu mbili tatu. Kwanza usipige simu tafadhali, naomba tu. Naomba kwanza usipige. Kwanza tufanye ibada. Tufanye ibada, alafu utayarishe maji. Uweke maji kwa glass. Weka maji kwa glass. Unasema usipige, weka maji kwa glass. Tayarisha maji. Na naona watu wanasema, "Apostle, hiyo ni sadaka yangu ya upendo." God bless you so much. Mungu akubariki sana sababu ya upendo mkubwa kama huo. May the Lord bless you. Mungu akubariki mtazamaji wetu. Mungu akubariki sana. Mnafanya kazi mzuri, na sababu ya hiyo kazi ndio unaona injili inazidi kuenea. Tunakuja kwenyu, tunawahubiria, tunawafundisha. Sababu ya hiyo kazi ambayo mnafanya. Mungu awabariki sana. Tutoe sadaka tu, sababu niko na kazi nyingi ya kufanya ambayo inaningojea mimi na wewe. Na mwezi wa 6 ndakuwa na partners tarehe 13, wale ambao wanataka tuinue TV ya Rafa.
Izidi kufikia watu wengi. Kwa hivyo twende kwa 0700 369 473 na nitasema mbarikiwe. Julia Njoroge, God bless you. Mumo Mbweka, God bless you. Alex Mwamidi, God bless you. Mary Sylvester, God bless you. Shadrack Mota, God bless you. Somia Kong, God bless you. Robert Ndonda, God bless you. Benson Murage, Caroline Maina, Dorinda Kutha, na huyu nani, Mary Muthui, Telesia Mwendwa na Peter Muriuki, Samuel Joel, Morris Mokoma, Nixon Rotich, Alfred Jimmy, Kevin Wekesa, Philip Bill, Kitema Mutinda, Moses Muthike na Samuel Njau. Mungu awabariki sana. Ni wale watu ambaye wamejitolea usiku wa leo, wale wamejitolea. God bless you so much. God bless you so much. Dickson Arande, God bless you. Rosina Mutua, Alvin Kitui, Millicent Kiprop, mubarikiwe sana. Ni wale watu ambao wanatoa sadaka yao inaitwa love offering, na unaweza ukasupport Rafa TV tu kupitia sadaka yako ya upendo, ama ukaweka sadaka yako mapema ya mkesha, sababu najua wengine kabla tuanze mkesha, saa zingine inaweza pata umelala. Si wote ambao huwa wana uwezo wa kusubiri mpaka tuingie kwa kesha. Kwa hivyo weka tu sadaka yako hapo, na Bwana Yesu akubariki, akubariki na usibaki mtu wa kawaida. Nimesema wale mko area za Mombasa, area za Mombasani, unipigie simu ama unitumie ujumbe. Nimepata ujumbe ya maeneo kadhaa kule Mombasa ili nijue TV inafanyaje. Nimepata huko Sarah Ndongo, God bless you. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida, Sarah. Neema isiyo ya kawaida Jehova akupatie. Nimepata Mombasa Magongo, na nimepata Mishomoroni Mombasa. Sijui ni Mombasa wapi pengine nimebakisha. Na nimepata pale sijui ni Likoni ama something. Wale mko area za Mombasa na TV inashika, either unipigie simu ama unitumie ujumbe mfupi. Unipigie simu ama unitumie ujumbe mfupi. Tumalize tu kutoa sadaka ya upendo kwa 0700 369 473. Tukamilishe tu, alafu ukuwe na wewe umetayarisha maji pale niibariki, ukunywe. We ni mgonjwa, hakuna kile ambacho Jehova hawezi. We ni mgonjwa, umefinyiliwa. Mi naamini Mungu, unapokunywa hayo maji hautabaki mtu wa kawaida. Hiyo ni imani yangu ya kuwa utakapokunywa hiyo maji hauwezi ukabaki mtu wa kawaida. Kwa hivyo tayarisha pale, we ni mgonjwa, na wale wengine ujiconnect na madhabahu. Hapo ndio mtu hujiunganisha, anaona utofauti. Mtu ameunganika na mtu hajaunganika, hawa ni watu wawili tofauti sana. Yule mtu ambaye amejiunganisha, maisha yake huwa si ngumu. Kule mnasema mlango umejifunga, kwake milango huwa inajifungua, sababu maisha ni kiroho, na kila mtu unamuona yuko na madhabahu ambaye anaitumikia. Kuna wale wanatumikia ya uganga, nitawaonyesha miracle hapo. Kijana ambaye alipatiwa mpaka dawa za uganga, na baada ya kupewa hiyo yote, bado usiku alifuatwa na akanyongwa. Usiku alifuatwa na akanyongwa. Lakini tulipomwombea, alipomwamini Yesu, hajaona tena hiyo kusumbuka. Na wewe hapo nyumbani, you can connect yourself to the altar. Unaweza sema, wacha mimi nijishikanishe na madhabahu hii ya Rafa TV. Naona watu wanapona, naona watu wanakombolewa, naona mambo ambayo inafanyika isiyo ya kawaida.
Wacha nijiunganishe na mimi nisibaki mtu wa kawaida. Nisibaki mtu wa kawaida. Wale uko na huduma, huduma huwa inataka unaichochea. Usipochochea huduma haiwezi ikapenya. Huduma hutaka mtu anaichochea, anaiongezea makali, anaichochea mpaka inashika moto. Sasa tukamilishe hapo kwa 0700 369 473, na nitasema Bwana Yesu awabariki. Alafu uwe umenitayarishia maji ndio niombe na wewe, unitayarishie maji ndio niombe na wewe, sababu ya ule mtu ambaye labda ni mgonjwa, huyo mtu hajiwezi. Nimesikia nimekuwa na mzigo sana. Huyo mama watoto wake wanasema hajiwezi, amelala hapo tu kwa kitanda. Kwa hivyo I want to pray with you. Tayarisha maji tu tuombe pamoja, na niko na uhakika tunapoomba, mtazamaji wangu, hautabaki wa kawaida. Hata kama nani alikuzuia, nguvu za Mungu zinakuja hapo huko, na nguvu za Mungu zikikuja, wewe huwezi ukaendelea kukwama. Huwezi. Nguvu za Mungu zishuke na uendelee kukwama, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani na haitawahi kuwezekana. Nguvu za Mungu zikishuka mahali huko unakombolewa mara moja. Kwa hivyo tayarisha tu hiyo. Naona watu wamepambana sana. Wamepambana sana. Anna Masiru, God bless you. Shadrach Kingo, Elizabeth Musyoki, Damaris Isaac, Julia Amakobe, God bless you. Nataka tuombee maji, na nashukuru Mungu sababu ya wale ambao wamejitolea. Hiyo area ya matoleo huwa ni very sensitive na si area ya watu wote. Tayarisha maji yako tu ndio tuweze kuomba pamoja. Just prepare wherever you are. Prepare, ujiandae ndio tukue na nafasi mzuri ya kumwamini Yesu pamoja. Sijui nini hiyo unapitia, lakini tupate nafasi moja mzuri sana, wewe uko hapo nyumbani, ya kuamini Yesu. Tuwe na nafasi ya kuamini Yesu pamoja, na tunapoomba, nina uhakika maisha yako haitabaki ya kawaida. Hata kama nani alikuzuilia, huwezi ukabaki wa kawaida. Na wewe uamini mwana wa Mungu. Hii maji naombeanga watu wanakunywa na deliverance inaanza kufanyika hapo nyumbani. Unasikia mtu anatapika, mtu anakombolewa. Wale kuna vitu viko kwa tumbo yako, magonjwa, H. pylori, takataka hizo zote, unapokunywa haya maji, nina uhakika hautabaki mtu wa kawaida. Na tayari already wengine wamekwisha kutayarisha madhabahu yako, sadaka iko kwa madhabahu. Sasa uamini, ukikunywa haya maji, hata kama nani alikufungia mlango, hiyo mlango inafunguka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Basi sasa, mwelekezi, nirudishe tuweze kunenea maji. Already sasa, mtazamaji, sadaka yako iko kwa madhabahu. That is very good. Ibada inafanyangwa hivyo. Ibada inafanyangwa hivyo. Unapeleka sadaka kwa madhabahu, alafu sasa unafungua moyo wako ili uweze kupokea. Sasa already sadaka yako iko kwa madhabahu. Wale sadaka yako iko kwa madhabahu, tuma sadaka yako iende madhabahuni. Na already naona bado mnaendelea. Sijui kwanza niwape nafasi umalize. Kesalo, Regina, sadaka zako kwanza ziende madhabahuni. Sadaka kwenda kwa madhabahu ni kufanya nini? Moyo wa mtu hupelekwa madhabahuni na sadaka yake. Roho ya mtu huwa inapelekwa kwa madhabahu na sadaka yake. Sadaka yako ndio huwa inakupeleka kwa madhabahu, si kitu ingine. Moyo wa mtu hubebwa na sadaka mpaka unaenda kwa madhabahu. Kwa hiyo, hiyo sadaka umeweka hapo imebeba roho yako ikaileta kwa madhabahu ya Mungu. Hata kama, si umesikia mama akishuhudia akisema, "Nilimuombea na kesho yake akapata kazi." Hapa nataka tuamini Mungu miracle. Ni mtu mgonjwa, tuamini Mungu uponyaji.
Wewe pesa zako zimefungwa. Ulipatia mtu pesa na akakataa na pesa zako. Nataka uamini Mungu, hii miracle inafanyika saa hii, hizo pesa zinafunguliwa. Wewe unapatiwa ma contract ikikatizwa, unaahidiwa hii inakatika, unaahidiwa hii inakatika. Nataka tuamini Mungu saa hii ya kuwa pesa zako zinaachiliwa right now katika
Unaitwa nani?
Naitwa Ben.
Eh?
Benson.
Shida ni gani?
Nashinda nikiota niko na mtoto.
Eh?
Nashinda nikiota nikikaa na mtoto kwa usingizi, alafu mwisho anapotea.
Uko na mtoto?
Hapana. Mtu analetea mtoto kwa usingizi.
Nani anakuletea mtoto?
Kuna mama lakini simjui ni nani. Mshosho.
Mshosho?
Eh.
Anakuletea mtoto?
Analeta mtoto nakaa naye mwisho.
Wewe umeoa?
Eh, niko na bibi.
Anakuletea mtoto ufanye nini na mtoto?
Inakaa na yeye mwisho anaenda na yeye.
Umeota mara ngapi hiyo? Unalala na yeye?
Hapana.
Unafanya nini?
Nakaa tu na yeye mtoto. Alafu mwisho nikitoka usingizi. Naota tena juzi nilikuwa naota.
Uko na miaka ngapi?
25.
Umeota hiyo mara ngapi?
Tangu hii mwaka ianze. Nashinda nikiota kila siku.
Na mtoto?
Eh.
Na imetoka wapi hiyo mtoto?
Sijui.
Lakini haukuchangia mwanamke kutoa mimba?
Ah ah.
Na inatoka wapi hiyo watoto?
Kuna wakati
Amen. Sasa kwa hivyo nimesema moyo wa mtu unapelekangwa kwa madhabahu na matoleo yake. Nataka tuombee maji sasa uone ile miracle inatendeka. We mlango wa kazi umejifunga. I want you to believe in God. Hiyo mlango inafunguka. Inafunguka kabisa. Sijui ni muujiza gani unamwaminia Mungu, lakini nataka uwe na miracle moja. Wale sadaka yako iko kwa madhabahu tayari. Nataka kuwe na miracle moja ambayo unamwaminia Mungu, Mungu ataitenda. Sijui ni miracle gani hiyo. Labda ni uponyaji, labda ni pesa zimejifunga zifunguke, ni ndoa imeharibika irejee, ni mtoto mgonjwa apone. Sijui nini ambayo unapitia, lakini najua kuna Yesu anayebadilisha maisha ya mtu. Kuna Yesu anayembadilishia mtu maisha. Kuna Yesu anayembadilishia mtu maisha. Inua hiyo maji tuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa watakatifu. Hakuna jambo iliyo ngumu kwako na hakuna jambo ambalo iliwahi kushindikana kwako. Maji haya nimeyatakasa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu wa Bwana. Maji haya nayabariki. Mtazamaji wangu wote ambaye sadaka yake imefika madhabahuni na ameweka maji kwa glasi, ameamini muujiza. Ninaomba Baba aliye mgonjwa akapone. Ninaomba aliye na vifungo anapokunywa haya maji zivunjike, vidonda vya tumbo vikakauke, maroho ya magonjwa kwa mwili, laana na vifungo zivunjike na zikatike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, natakasa haya maji, nayaombea pumzi yako, nayaombea baraka yako. Maji haya naomba yabadilike. Wewe maji na kuongelesha, badilika uwe ukombozi, badilika uwe uponyaji, badilika sasa uwe dawa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba yangu huyu ambaye ana kazi, anapokunywa haya maji vifungo vivunjike, maana imeandikwa mavazi ilitoka kwa Paulo ikaenda kwa wagonjwa na wagonjwa wakapona. Huyu fedha zake zimejifunga katika uwanja huu wa miujiza, fedha iachiliwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, asante. Asiye na kazi apate kazi, ambaye milango imejifunga ikafunguke. Watazamaji wote ambao tumeungana kwa imani Kenya mzima, nimewakabidhi mikononi mwako. Nimetakasa haya maji kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu wa Bwana. Nimekutuma we maji uende uzae uponyaji, uzae ukombozi. Nimekutuma we maji watu wakapone na wakafunguliwe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo maji nataka uikunywe kwa imani. Na kuna wale ukunywa utaanza kusikia kutapika, wengine utasikia ni kama vitu vinakimbia kwa mwili, wengine ukimaliza kunywa utasikia amani haukuwa nayo. Nataka ukikunywa na uanze kusikia ni kama unatapika ama kuna vitu vya kideliverance inafanyika, unatetemeka mwili nini, unipigie simu saa hii ili tuendelee kuomba hiyo deliverance ikamilike. Bwana Yesu, asante.
Nimepulizia haya maji. Anointing ya ukombozi ishuke kule nyumbani. In Jesus name. Kunywa sasa. Kunywa alafu usikie nini hiyo inafanyika. Sikia tu nini inafanyika kwako. Sikia tu. Sikia tu nini inafanyika. Elizabeth Makau, Hilda Bundi, Moses Luturian, Irene Ireri, John Mbete, Anna Kamau, Ann Njoki na James Juma. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Ukikunywa nini umeanza kusikia? Nini umeanza kusikia? Tuko hapa tukusaidie mpaka ukamilike. Hello? Yes. Hello.
Hello.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Amina sana. Hapa ni Robert Ife.
Yes, naongea nani?
Naongea na Pastor Danson kutoka Kitui.
Okay, ubarikiwe Pastor, asante.
Pia nawe.
Nataka unipigie wale already umekunywa maji kumeanza kuwa na reaction. Unipigie tuamini Mungu hiyo miracle yako. Kabla niondoke kwa studio, labda nisaidie watu wawili watatu. Hiyo maji tukiomba hivyo ukunywe, huyo mtu huwa abaki wa kawaida. Kama kuna vitu viko kwa mwili lazima zimwachilie. Lazima ziondoke, sababu zingine ni maroho. Na unapokunywa, watu wengi mliwekwa vitu kwa mwili, eh?
Hello?
Yes.
Hello.
Umekunywa maji ukasikia?
Kuumwa na kichwa.
Hebu ongea kwa sauti.
Kuuma na kichwa.
Hebu shika tumbo. Hiyo unasikia kuumwa na kichwa ni reaction, kuna kitu kinatoka. Shika tumbo.
Nimeshika.
Mighty name of Jesus, come out. The name of Jesus. Bwana Yesu, naamrisha kila maroho yote ya magonjwa iachiliwe msichana mara moja, kutoka unywele mpaka ukucha. Loose the name of Jesus. Iondoke mara moja, umwachilie. Pokea ukombozi wa roho na wa mwili.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka unywele mpaka ukucha upokee uzima.
Amen.
Hello? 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 Hello?
Hello?
Yes.
Sema.
Nataka wale umekunywa maji na unaelewa nini inaendelea ndio unipigie. Usipige kwa mchezo. Usipige kwa mchezo, tuko kwa kipindi cha maombi. Umekunywa maji na kuna kitu kinaendelea ndani yako. Hiyo ndio simu nataka. Hello?
Hello?
Yes. Si upunguze TV ndio tuelewane. Eh? Hello?
Hello?
Umepunguza TV, si mute TV. Hello? Hello?
Natapita mhubiri.
Uko wapi?
Siaya.
Siaya. Umepunguza TV? Loose the name of Jesus. Come out. Out. Hey, come out. Jesus mighty name. Come out. Fungua haraka. Achilia. Achilia haraka. Achilia mara moja. Mko wengi? Mmeshika? Mumefunga? Eh? Mumefunga? Hey, come out. Toa yote. Toa magonjwa. Toa magonjwa ndani yake. Nasema toa magonjwa.
Toa magonjwa mara moja. Eh? Loose in the name of Jesus. Come out. Out. Hello? Huyu amekatika. Amekatika, sijui alikuwa mgani. Sijui alikuwa mgani, nimtafute. Hello?
Hello?
Yes.
Nimekunywa maji, nasikia tumbo inaniuma.
Tumbo ime?
Inaniuma.
Ah, kuna vitu vinatoka. Umekuwa na shida ya tumbo?
Nakuanga naota vibaya na kula nyama usiku.
Hebu nipigie baada ya dakika moja, acha nimalizie huyu ndio nipigie. Hello?
Hello.
Zimetoka?
Eh?
Unasikia nini?
Miguu kuisha nguvu.
Loose the name of Jesus. Come out. Toka mara moja. Kila madhabahu za magonjwa, achilia miguu yake. Achilia miguu yake mara moja. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nafungua mwili wako, pokea uzima na uhuru in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Ukipiga punguza TV ndio tuweze kuelewana kwa masuala ya deliverance. Hello? Hello?
Hello.
Yes.
Mtumishi.
Umekunywa maji?
Yes. Sasa shida yenye mimi niko naye, mtumishi, napiga kutoka Nakuru. Na nimekuwa nikitumiwa ndoto mbaya, nimekuwa mchungaji kwa muda. Nimekuwa nikitumiwa ndoto mbaya mpaka kulishwa nyama nyoka. Kama usiku wa leo niliota nikilishwa manyoka.
Hiyo imeisha, tafuta nafasi sababu wewe ni mchungaji ukuje.
Nitakutembea.
Ukuje Wednesday moja. Thank you. Hello? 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 Nataka watu kama huyo mama. Nilikuwa nataka kama huyo mama, huyo amekunywa maji, vitu kumeanza kuwa na reaction. Ndio nilikuwa nataka nimuombee deliverance yake ikamilike hapo nyumbani. Sitaki hao wa michezo. Wachana na hiyo maneno yako. Hello?
Hello?
Yes.
Ya, ni mzee wa Karuma, kijana ameamuka, tumempatia maji. Tumempatia maji.
Ameamka.
Hata amekaa chini.
Sawa, thank you. Hello? Hello? Nataka ushuhuda wa maji ama deliverance ya maji. Hello? Yes, hello? Hello? Hello?
Hello.
Yes.
Nimekunywa maji.
Alafu?
Tumbo inaniuma.
Ah, shika hiyo tumbo tuombe.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naomba chochote kimekamata hiyo tumbo kiachilie.
Haya.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Maroho yote imekamata hiyo tumbo iachilie mara moja.
Amen.
Loose the name of Jesus.
Amen.
Iachiliwe mara moja. Iachiliwe. Iachiliwe. Come out. Fungua. Fungua mara moja. Nasema fungua. Come out. Achilia mara moja. Achilia tumbo yake. Roho za giza. Come out. Fungua mwanaume. Fungua. Fungua tumbo yake. Nguvu za uchawi, magonjwa. Loose in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Kombolewa mara moja. Natangaza ukombozi na uhuru in Jesus name we pray. Unasikiaje sasa?
Amen.
Unasikiaje?
Amepoa sasa.
Umetapika eh?
Kidogo tu.
Sasa hiyo imetoka, uko huru.
Asante.
Hello, Rafa TV.
Hello.
Yes.
Yes, ni Mutinda. Nimekunywa maji.
Hello. Yes, ni Mutinda kutoka Kitui. Nakunywa maji. Naumwa na kichwa. Nataka uniombee.
Umekunywa maji, nini imefanyika?
Naumwa na kichwa.
Saa hii? Baba, katika jina la Yesu naomba nguvu zote, maroho yote ya uchawi iachilie mwanaume huyu mara moja. Maroho ya kuumwa na kichwa na mwili. Loose them of Jesus, come out. Mwache mara moja. Mwache, uachilie maisha yake. Achiliwa kutoka nywele mpaka ukucha. In Jesus' name you are free. Rafa TV, hello? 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 Hello?
Hello?
Yes.
Habari?
Nzuri.
Naitwa Riziki kutoka Embu. Nimekunywa maji, nasikia miguu yangu inawaka moto.
Baba, katika jina la Yesu naombea Riziki. Na naachilia uchawi wote alikanyaga na miguu yake uondoke mara moja kwa jina la Yesu. Maroho ya giza iachilie miguu, iachilie mwili wake. Loose them of Jesus. Come out. Naakisha moto kutoka nywele mpaka ukucha. Madhabahu za ushirikina zikuachilie. Madhabahu za magonjwa. Loose them of Jesus. Come out. Fungua mara moja. Fungua. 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 Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Chomeka. Chomeka hiyo miguu. Chomeka. Madhabahu za uchawi, madhabahu za ushirikina, roho za pepo, nimekukamata kwa anga. Loose them of Jesus. Hey, come out. Fungua. Umeshika? Mumefunga? Mumemfunga? Mumefunga? Kwa jina la Yesu, mumeshika nini yake? Mumeshika nini? Mumeshika? Aya, achilia haraka. Achilia haraka. Nasema achilia. Piga nduru ukienda kila madhabahu. Piga nduru ukienda. Kwa jina la Yesu, fungua. Fungua. Fungua haraka. Nimekukamata. Nimekukamata ndoto mbaya na madhabahu ya uchawi aliyokanyaga kwa miguu yake. Roho ya delay, roho ya stagnation, toka kwa jina la Yesu. Mwachilie. Achilia miguu yake itembee. Achilia maisha yake isonge mbele. In Jesus' name we pray. Amen. Nini imefanyika, mami? Hello.
Yes.
Uko na nani kwa nyumba?
Niko na mama.
Nini imekutendekea?
Nilikuwa nasikia miguu ikiwaka moto. Wakati tumeanza kuomba nimesikia nguvu ingine ikishuka. Ikiteremka mwili.
Amen. Umekombolewa. Unajua saa zingine unapata kuna watu wako na uchawi nini, sasa wanapokunywa hiyo maji mpaka hiyo maroho itoke.
Okay.
Pokea maisha mapya na maisha yako isichelewe. Nimekuondolea delay, enda ufanikiwe.
Amen.
Hello, Rafa TV? Yes.
Hello?
Yes. Punguza TV kama unataka tuelewane.
Nilipokunywa hiyo maji.
Umepunguza TV?
Napunguza TV.
Nitakata simu yako, punguza TV.
Wakati nimekunywa hiyo maji nasikia kizungu, nasikia dunia inaenda round.
Pokea ukombozi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kombolewa na ufunguliwe na uwe huru.
Amen.
Amen. Rafa TV, hello? Hello? Rafa TV, hello? Hello? Hello?
Hello.
Yes.
Hello.
Hawa shida hawaongei. Sasa unaona hiyo maji ninaombea, Kuna watu mko huko nyumbani, wengine mmefungwa na uchawi, wengine mmefungwa na roho ya magonjwa, wengine mmefungwa na ushirikina. Unapokunywa hiyo maji, chochote kimetoka kwa mtumishi wa Mungu kinabadilikanga, kinakuwa silaha. Unapokunywa hiyo maji inabadilika, inakuwa anointing. Kwa hivyo hiyo ugonjwa haiwezi endelea kukufinyilia. Ndio nimesema wale umesikia hiyo reaction unipigie. Umeona kama sasa hao kadhaa nimeombea mpaka huyo mwanaume wanatapika. Wengine si ugonjwa uko nayo, ni mapepo. Na ni sababu hujawahi pata mtu akufanyia deliverance. So kwa hivyo inakuwa mzuri sana hiyo. Hello?
Hello.
Yes.
Ni Lady mwenye alikuwa na kidonda mguu na nimekunywa hiyo maji.
Umekunywa?
Eh.
Haya, pokea uponyaji wa mguu wako.
Amen.
Hello, Rafa TV. Hello.
Hello.
Yes.
Ni Peter naongea naye. Mimi nimekunywa hiyo maji nikaanzia kusikia kujifungua.
Shika tumbo yako. Baba, katika jina la Yesu namuombea huyu kijana, naomba kuachiliwa kwake. Maroho yote ambayo inafanya kazi kwa mwili wake mara moja iondoke. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nimekamata uchawi na nguvu za giza. Iachilie mara moja kwa jina la Yesu. Wekwa huru kwa jina la Yesu. Rafa TV, hello? Hello? Amen. Basi tumekamilishia hapo. Najiandaa sababu ya mkesha, sitachukua ingine sasa. Nimemaliza, tumalizie hapo. Bwana Yesu awabariki sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambaye mumeweka kikombe cha maji cha kuhani. Nimekuambia sadaka ikiwa kwa madhabahu, sadaka ikikwisha kufika kwa madhabahu, hakuna kile hakiwezi kikatendeka. Sadaka yako iwe madhabahuni, hata ukiombewa utaona kile kitafanyika tu. Eh?
Hello.
Yes.
Hello. Nimekunywa hiyo maji. Nimeanza kusikia kama kuna kitu inakatakata kwa tumbo.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu natangaza chochote kiko kwa hiyo tumbo kiachilie. Vyakula vya ndoto, maroho aliyopewa chakula usiku kupitia ndoto, imwachilie mara moja kwa jina la Yesu. Loose the name of Jesus. Loose, come out. Mwache mara moja. Achilia mwili wake. You are free in Jesus' name.
Amen.
Hello? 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 Basi elekeza mikono kwa television tumalizie hapo. Hello? Hello?
Hello.
Elekeza mikono kwa television. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako, namuombea neema. Natangaza maisha mapya usiku wa leo. Nimebariki nyumba hii, hata wale ambao wamesimama na mtumishi wako kupitia kikombe cha maji na sadaka ya upendo. Bwana wa mabwana, nawabariki, naomba uwalinde usiku wa leo. Naombea huyo mama ambaye hana kazi, milango ifunguke. Naombea ndoa iliyo na kilio ikapone. Asante kwa mtumishi wako huyu, muinue na ukapate kumuimarisha. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu tunaomba na kushukuru. Amen. Basi mtazamaji, Bwana Yesu akubariki sana. Najitayarisha sababu ya kesha. Najiandaa sababu niko na mkesha wa meza ya Bwana. Wale wao uko Nairobi na maeneo ambayo iko karibu, toka kwa nyumba kuja tuweze kukesha pamoja. Na najua Bwana Yesu atakubariki. Hello? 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 Yes. Hello?
Hello.
Yes. Thank you so much. Bwana Yesu awabariki. Tukutane kwa mkesha tu. Kuanzia pale saa ngapi? Kuanzia pale saa 4, saa 4:30 itakuwa already mikesha imeanza. Kwa hivyo wale ambao wametoka nyumbani, karibu, njoo tuweze kuabudu Mungu pamoja. Thank you so much. God bless you. Mwelekezi, thank you.
Wewe, Bwana wa mabwana ni wewe,
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel, Kariobangi, kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe. Tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe Bwana wa mabwana ni wewe. Tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel, Kariobangi, kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe. Tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe Bwana wa mabwana ni wewe. Tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel, Kariobangi, kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe. Tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe Bwana wa mabwana ni wewe. Tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026 hapa Christ Gospel Chapel, Kariobangi, kuanzia saa 8 mchana. Hili si tukio la kawaida, ni mkusanyiko wa maono, ushirika na hatua ya kuleta mabadiliko katika huduma ya Rafa TV. Waandaji wetu ni Apostle Julius Wanda pamoja na Pastor Joyce Wanda, wakikuongoza katika wakati wa kipekee wa mawasiliano, maono na uhusiano wa karibu na washirika. Tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza na kuingiliana moja kwa moja na wenyeji wa tukio, yaani live interaction session. Tiketi zinapatikana katika makundi ya gold, silver na bronze. Chagua nafasi yako na uwe na sehemu ya historia hii.
Ni wewe, tawala Baba. Hey. Bwana Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Somebody pray. Mimina moyo wako. Roho yako.
Kwa taarifa zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473. Partners Connect Lunch, ungana, shirikiana, badilisha maisha.
Wewe, Bwana wa mabwana ni wewe. Tawala Baba.
Karibu kwenye tukio la kipekee sana. Partners Connect Lunch inakuja siku ya Jumamosi tarehe 13 Juni mwaka 2026.
Maisha ni zaidi.
Vita huanza pale Mungu anapoandika hatima yako, kwa sababu kila hatima iliyoandikwa na Mungu huvuta upinzani, na pale tu nyota yako inapotaka kuonekana, vita huanza. Vita vya rohoni, vita visivyoonekana kwa macho, vita vya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wanda.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema hutaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi. Inazaliwa kwa watu ambaye hawatupendi. Dunia hii ambayo tunaishi, we live in a wicked world.
Kila vita juu ya hatima yako vitaanguka, kila nguvu inaupinga nyota yako itashindwa, na yale Mungu aliyoandika juu yako yatatimia. Usikose mkutano huu wa kiroho, kwa maana hii si ibada ya kawaida, ni vita kwa ajili ya hatima yako. Njoo na ushinde.
Baba, ninakuomba nisaidie. Baba wa neema, ninaumia, nisaidie. Tawala Baba, tawala Mungu.
Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Kwa maisha nisaidie.
Vita huanza pale Mungu anapoandika hatima yako, kwa sababu kila hatima iliyoandikwa na Mungu huvuta upinzani, na pale tu nyota yako inapotaka kuonekana, vita huanza. Vita vya rohoni, vita visivyoonekana kwa macho, vita vya kupinga kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 4, joka likasimama ili kumla mtoto mara tu atakapozaliwa. Imeandikwa pia katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 16, siku zote zilizoamriwa kwa ajili yangu ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijawa. Lakini sikiliza, kila kilichoandikwa na Mungu hupingwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vita juu ya nyota yako, kuna vita juu ya hatima yako, vita vya kucheleweshwa, vita vya kufunikiwa, vita vya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Lakini Jumapili hii mbingu zitashuka kupigania hatima yako. Stars and Destiny Service ndio ibada kuu tuliyokuandalia Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi, na atakayekuwa kihudumu ni Apostle Julius Wanda.
Kuna watu hapa muko active ya mapigo ya ulimi. Mtu alisema hutaenda mbali na ikawa hivyo. Mtu akasema utakwama na ukakwama. Mtu akasema hii biashara unaringa nayo Tutaona itaenda muda gani, na ikawa hiyo. Hiyo ndio inaitwa madhara ya ulimi. Inazaliwa kwa watu ambaye hawatupendi. Dunia hii ambayo tunaishi, we live in a wicked world.
Kila vita juu ya hatima yako vitaanguka, kila nguvu inayopinga nyota yako itashindwa, na yale Mungu aliyoandika juu yako yatatimia. Usikose mkutano huu wa kiroho, kwa maana hii si ibada ya kawaida, ni vita kwa ajili ya hatima yako. Njoo na ushinde.
Baba, ninakuomba nisaidie. Baba wa